Maandalizi kabla ya kuomba visa. Ni muhimu sana kufanya maandalizi kabla ya kwenda kuomba visa. Ni maandalizi gani ambao unatakiwa kuyafanya? Kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hizi. Mimi ni Jesse Saro na katika channel yangu hii ninatoa information kwa yale ambayo ninajua na uzoefu wangu juu ya safari, juu ya kupata visa, juu ya kuweza kubook kwa ajili ya accommodation. Pia ninaelekeza jinsi ambavyo unaweza kubook kwa ajili ya flight ticket na jinsi ambavyo unaweza ukaandika barua ya maombi ya kazi wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama unavutiwa na habari hizi ambazo ninazitoa, usiache kusubscribe, kushare na kulike kwa ajili ya videos nyingine nyingi ambazo nitaenda kuzitoa zinazohusiana na content hizi za safari. Sasa basi, leo nimekuandalia video hii, maandalizi kabla ya kwenda kuomba visa. Ni lazima ujiandae kabla haujaenda kuomba visa. Haya mambo ya visa, hizi balozi, hii ni biashara. Na wengi ambao wamekuwa wakiomba visa kwenye nchi hizi kubwa ambazo Canada, Marekani, Australia, wamekuwa wanalizwa sana. Yaani kupata visa nimekuwa ni ngumu mno, na tayari unakosa visa huku tayari umeshapoteza gharama nyingi. Unaweza labda umeomba visa, hujui kujaza form labda. Kwa ambao wameomba visa ya Marekani, yuko ndugu mmoja aliomba visa ya Marekani amekosa, ameingia gharama nyingi, ameenda amejaziwa form kwa 150,000, wamebook kwa ajili ya kwenda kwenye interview na wakamwambia kwamba ili wasogeze tarehe kwa sababu yeye mwaliko tarehe na tarehe ya appointment ambayo alikuwa amepata. Unajua ubalozi wa Marekani kwenye booking yao ya safari, kama unataka kusafiri miezi mitatu minne, anza kubuki sasa hivi, kwa sababu kunakuwa na traffic kubwa sana, kunakuwa na watu wengi mno. Kwa hiyo inakupasa wewe kuwa mara nyingi unaangalia ile nani booking yako mara kwa mara. Ukiona kuna mtu amecancel booking pale, na wewe ndo unaenda kubook kwenye ile tarehe. Kwa hiyo alipoteza kama si chini ya 600,000 700 na visa alikosa. Hivyo basi ni vizuri wewe kujiandaa, kwa sababu wao wanachotaka ulipie ukamishe dokumenti zote, halafu mwisho wa siku visa unakosa. Hizi nchi zinatengeneza sana hela kwa kupitia sisi ambao tunaomba visa. Wanapata hela nyingi mno na bado visa watu wanakosa. Hivyo basi jiandae vizuri kabla hujaomba visa. Na ninachokushauri, usiwe na haraka sana na safari. Ukiwa na haraka utajikuta umepoteza hela yako sana. Labda kama wewe umealikwa, na kama umealikwa basi unaweza ukawa na haraka, lakini kama wewe unaenda kama mtalii, unaenda huna mwenyeji kule, unatakiwa ujifunze mbinu mbalimbali ili uweze kupata visa, usipoteze hela yako. Cha kwanza unachotakiwa kujiandaa ni kuwa na passport, hati ya kusafiria. Hii ni muhimu sana kwa wewe ambaye unataka kuomba visa au unataka kusafiri. Hauwezi kusafiri kama huna pasipoti kubwa. Unatakiwa uwe na pasipoti ya kitabu ambayo ni ya digitali ya miaka 10. Unaweza ukaenda zako migration pale kupata ni wiki 2, na mara nyingi sana kwa sisi huku Tanzania wanakuuliza invitation, nani amekualika? Kwa nini unachukua pasipoti? Kuna mtu amekualika? Sasa kama yeye ni Muislamu au Mkristo, unaweza ukaambia mimi, kama ni Muislamu unaweza ukaambia mimi naenda Maka kuhiji. Kama ni Mkristo unaweza ukaambia mimi naenda kwa TB Joshua au unaenda kwa Oyedepo, yale makanisa ya wa Nigeria pia wanatoaga hizo passport. Wanaweka kidogo ka msongamano. Si unajua nchi yetu kitu kidogo ambacho hata kama ni haki yako lazima utasugua jiwe. Na ukishakuwa na passport sasa, unachotakiwa kufanya ni kuandaa benki statement.
Bank statement ambayo inatakiwa, hii ni nchi zote isipokuwa labda Dubai. Bank statement inatakiwa uiandae, na ndio maana nimesema usiwe na haraka. Hii bank statement inatakiwa iwe active miezi 6, uwe unatoa na unaingiza hela na kutoa, miamala iwe inafanyika. Kwa hiyo sasa angalia miezi 6 bank statement yako, ina maana uanze kupanga mpango wa kusafiri mwakani kuanzia sasa, ili uweze kujenga bank statement. Jambo jingine ambalo unatakiwa ujiandae, kama hujaajiriwa, unatakiwa ufungue biashara. Anza kufikiria kufanya biashara, hata kama unaondoka, fungua tu kibiashara cha mchongo. Hichi kitakusaidia wewe kuweza kuonyesha evidence ubalozi kwamba una kitu unachofanya. Na kabla hujafungua biashara, ni vizuri ukaenda TRA ukapata ile certificate ya ile TIN number, certificate ya mlipa kodi ile. Ukipata ile TIN number ya biashara, na itakusaidia sana wewe kwenda kuwaonyesha ubalozi. Make sure unafungua biashara, alafu kabla hujafungua biashara unajua kwamba inatakiwa uende TRA. Lakini wewe lengo lako unajua kwamba unataka usafiri. Ukienda pale, bwana, mimi nataka nifungue biashara, watakuambia haya, biashara yako ni mtaji kiasi gani, watakupa ile TIN namba ya biashara na pamoja na ile certificate, na watakuambia ulipe kodi. Ile itakusaidia wewe kubeba kwamba wewe tayari unalipa kodi. Mimi mwenyewe nilivyosafiri sikuwa na biashara ambayo imesajiliwa. Nilitumia certificate ya TIN number, wakajua kwamba mimi ninalipa kodi, nina biashara. Na hata kama huna ile certificate, tumia risiti zako ambazo unafanya nazo biashara au posti kwenye mitandao ya kijamii. Haswa kama ubalozi wa Marekani wanakagua sana mitandao ya kijamii. Wakiona umeposti posti vitu wanakuamini kama wewe kweli una biashara na wanaweza kukuhurumia. Jambo jingine ambalo unatakiwa ujiandae nalo ni kufuatilia taratibu za maisha nchini kule ambako unaenda kuomba visa. Jaribu kuangalia cost of living kule unakoenda ili uweze kujua utakapoenda kule utafanya nini. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu ukaenda kufika kule unakuta cost of living ni kubwa. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza na pia ujifunze kule yani mambo ya kule yanaendaje. Kwa mfano kama unataka kwenda Uturuki, lazima ujifunze. Uturuki kuna scammers wengi sana, unaweza ukaenda kule ukatapeliwa. Kwa hiyo jifunze unakoenda. Kama unataka kwenda kwenye nchi ya watu, anza kujua kule watu wanatapeliwa vipi, ili upate elimu kabisa na ujue ni jinsi gani wewe ukienda kule unaweza ukasurvive. Jambo jingine ambalo unatakiwa wewe kujiandaa kabla ya kupata visa ni kutafuta hosti. Hili ni jambo la muhimu sana. Tafuta hosti. Hata kama huyu host, unajua mtu mwingine unaweza ukawa umeomba tourist visa, lakini kuna hosti unaye, unajua mtu mpaka na aamue hujui mtu kule anafanya mishe gani. Na mtu akitaka kukualika ni lazima atoe information zake embassy kwamba mimi nimemwalika huyu, ninafanya kazi fulani. Embassy lazima wajue kwamba yeye anacho kipato cha kukuhudumia wewe kule. Kwa hiyo unaweza ukawa na host lakini yeye asitaki kutuma information zake, na wewe ukawa umeomba visa ya tourist, lakini ukifika kule una mtu wa kufikia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuanza kuunga urafiki na watu ambao wako nje. Kuunga urafiki. Mimi nilivyoenda mara ya kwanza nilivyoingia Netherlands, nilijitahidi kutafuta Waafrika ili niunge urafiki. Kwa sababu nikajua kwamba hapa mzungu hatanisaidia, hatonipa information yoyote. Cha msingi mimi nitafute Mwafrika Ili anisaidie, yani hata nikirudi nijue ni jinsi gani narudi tena, anipe information za huku. Kwa hiyo mitandao iko mingi sana. Jaribu kujiconnect na watu. Ukiona tu mtu yuko nje, jipendekeze, unga naye urafiki, na anaweza yeye akawa host wako. Hata kama huku umeomba tourist visa, unaweza ukaenda kwa kupitia host ambaye umekutana naye online wa nchi yako. Unajua uzuri ni kwamba sisi Watanzania tunachukiana huku Afrika, tunachukiana tukiwa Afrika, lakini tukiwa nje unakuta kuna undugu fulani, unasema huyu ni Mtanzania mwenzangu. Kuna story moja ambayo nataka nikueleze. Kaka mmoja ni Mkenya, yeye alienda Norway na mwenyeji wake yeye alikutana naye online. Huyo kaka yuko TikTok. Alikutana naye online kwenye hii mitandao hii ya kutafuta marafiki. Akampata dada mmoja yuko Norway, akamtumia mwaliko. Na yeye kumbuka kwamba uchumi, hali ya huku kwetu Afrika, benki statement yake haikuwa nzuri. Lakini kutokana tayari kuna mtu yuko kule, akaonekana tayari yeye anaweza akamhudumia kule akienda. Basi akafanya process za visa na akaondoka. Alivyofika kule, yule dada kumbe alikuwa anakaa na wazazi wake. Kwa hiyo akamwambia, bwana we utakaa sehemu fulani hapo alipokuwa amempangia, utakaa hapa wiki moja. Ukishamaliza hapo wiki yako, ingia mtaani, tafuta mwenyeji, tafuta mtu wa kukuhifadhi. Kwa hiyo ile wiki ambayo alimweka pale, yeye tayari alikuwa anapambana mtaani kutafuta black ili amlilie hali aweze kukaa kwake. Basi ndani ya ile wiki kweli alipata mwenyeji, akakaa na mtu, visa yake ilivyoisha akarudi. Na tayari ukisharudi, umeshasafiri umeenda kule, ukisharudi tayari ni rahisi wewe kuingia kwa sababu umeshaonyesha uaminifu. Akaja tena akajipanga, tayari amesharudi, akageuza tena akaenda zake, akaomba tena visa, akaenda kwa sababu amesharudi na ameshaingia, wakampa visa. Kufika kule akasema safari hii mimi sirudi. Akasema mimi safari hii sitorudi, nimeingia hapa sirudi. Akaanza akakili ukimbizi, akatafuta asylum kule. Nataka nikwambie kwamba ugumu uko hapa, lakini ukishaingia kule unaweza usirudi, kwa sababu unaweza ukaenda ukakimbilia kwenye ukimbizi, ukatafuta asylum. Ndio utakuwa na nani kambini ukimbizi, akiwa na kuweka, baada ya muda utatoka na watakutafutia kazi. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya safari, na yako mambo mengi ambayo nataka nikueleze kwa wewe ambaye unasafiri, una kiu ya kusafiri, unapenda kusafiri kama mimi. Make sure that una need subscribe. Nina njia nyingi, nina mambo mengi ambayo nataka kukuambia, ambayo mengine sitoweza kukuambia hapa, ambayo yataweza wewe kukuvusha. Subscribe my channel kwa ajili ya videos zangu nyingi zinazohusiana na mambo ya safari.